Basi ikiwa ni siku nyingine tena, kwa mara nyingine tena tunakutana tena katika hadithi ya tatu, tukiwa na afya njema, yani tukiwa fiti, tukiwa na afya iliyo kamili. Nikukaribishe katika hadithi ya tatu ya mwanaume na mwanamke wa kwanza. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 3031 35, na hii ni The Talk to God. Karibu sana. Mtu wa kwanza kuumbwa katika uso huu wa dunia aliitwa Adam, na baadaye akaumbwa tena Hawa. Je, unajua nani aliyeweza kumuumba Adam pamoja na Hawa? Basi tuone na tujifunze. Karibu sana. Hapo mwanzo Yehova alimuumba mwanadamu hivi: alichukua mavumbi akafanya mwili mzuri wa mwanaume, kisha akaupulizia katika pua, na Adam akawa hai. Yani mwanaume wa kwanza akaitwa Adam. Mungu alimpa Adam kazi ya kuwapa wanyama wote majina. Labda Adam aliwatazama wanyama kwa muda mrefu ili aweze kuwachagulia wote majina bora. Adam alipokuwa akiwapa wanyama majina, aliona jambo fulani. Je, unajua ni jambo gani? Basi kaa vizuri nikujuze. Wanyama wote walikuwa na wenzao. Tembo baba na tembo mama walikuwepo, hata simba baba na simba mama walikuwepo, lakini Adam hakuwa na mwenzake. Basi Yehova akampa Adam usingizi mzito, akachukua ubavu wake mmoja. Kwa ubavu huo Yehova akamfanyia Adam mke. Adam akafurahi mno. Tena walifurahi sana walipokwenda katika bustani nzuri ya Eden. Mungu alitaka Adam na Hawa wakae milele katika bustani nzuri ya Eden. Alitaka waifanye dunia nzima iwe nzuri kama bustani hii ya Eden. Adam na Hawa walifurahia sana hilo. Wewe je, ungependa kuifanya dunia iwe bustani nzuri kama bustani ile ya Eden? Hakika ni jambo la kufurahisha sana na jambo la kupendeza mno machoni pa mwanadamu. Lakini furaha ya Adam na Hawa haikuendelea, na tuone kwa nini furaha yao haikuweza kuendelea. Basi tukirejea katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 83 katika ile aya ya 18, nayo inasema, wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote. Lakini pia tukiangazia katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 mpaka 31, nayo inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Basi tukimalizia katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 katika ile aya ya 7 mpaka 25, nayo inasema: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Eden wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vipande vinne. Jina la kwanza ni Pishon, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai, jina aliloliita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Naam, na huo ndio mwisho wa hadithi hii ya tatu ya mwanaume na mwanamke wa kwanza katika bustani nzuri ya Eden, yani Adam na Hawa wakiwa katika bustani nzuri ya Eden. Hakika huo ndio uwezo wa Mungu. Alimuumba Adam, lakini pia akautoa ubavu wa Adam kuwa mwanamke na kuitwa mwanamke huyo kwa jina la Hawa. Hivyo mwanaume wa kwanza na mwanamke wa kwanza, mwanaume aliitwa Adam na mwanamke aliitwa Hawa. Huo ndio uwezo wa Mungu, na hakuna apasaye kuabudiwa ila yeye pekee. Na huo ndio mwisho wa hadithi hii nzuri ya kusisimua, hadithi ya tatu ya mwanamke na mwanaume wa kwanza katika bustani nzuri ya Eden, kupitia kitabu takatifu cha Biblia katika The Talk to God. Langu jina naitwa Mnete The Son, lakini kumbuka, mwanadamu si chochote mbele za Mungu. Tuliumbwa kwa mavumbi na tutarejea kwake kwa mavumbi. Hivyo hatupaswi kujivuna katika uso wa dunia. Siku moja tutakufa. Hivyo tumwabudu Mungu maisha yetu yote, kwa maana hilo ndilo dhumuni la kuumbwa kwetu. Mwanadamu Ni mavumbi tu na wala si chochote mbele ya uso wa Mungu. Mpaka wakati mwingine katika The Talk to God. Lakini bila kusahau, usikose kufuatilia hadithi ya 4 ya The Talk to God ili uweze kufahamu mengi kupitia simulizi na mikasa mbalimbali ya watu mbalimbali. Mpaka wakati mwingine, asante.